Mdogo wangu uliyepo kwenye haso za maisha katika pilika pilika tofauti, sikize kidogo, labda unaweza kupata kitu fulani hapa. Kwenye haya maisha utakutana na maumivu. Nakwambia serious. Kuna wakati utakutana na maumivu. Kuna wakati bwana utakutana na mawimbi makubwa. Cyclones, sio vile viwimbi vidogo vidogo. Utakutana na yale macyclones. Utakutana na dhoruba kali ambazo zitapasua pasua chombo chako na kukuacha mtupu kabisa. Na ukifanya masiara zitakuzamisha kabisa na hicho chombo. Jambo la muhimu sana unapokutana na hali hii ni kuhakikisha haupotezi thamani ya maisha yako, kwa sababu hiyo thamani ya maisha yako ndio kitu pekee kitakachobakia kwako, na hicho kitu ndicho kitakachokusaidia kuelea kwa wakati huo. Yes, serious. Serious. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu namaliza shule na degree yangu, sijui na masters, nimeshaanza kibiashara changu, mambo yatakuwa fresh tu muda wote. Atakuwa anatembelea lami tu muda wote. No. Kuna wakati gari itaingia kwenye rough road, wakati mwingine itakwama kabisa kwenye tope. Itakanyaga accelerator, lakini wapi kitu kitakuwa kina slip tu. Wakati mwingine chombo kitazama, kitatumbukia makorongoni kabisa. Kuna wakati utakutana na maumivu. That's the law. Law of average inatuambia hivyo kwamba kwa watu wengi walioishi maisha yao yote hapa duniani, wengi wamekutana na maumivu. Sisemi wote, ila wengi wamekutana na maumivu. Kwa hiyo ni muhimu ukafikiria namna ambavyo utapambana na maumivu utakapokutana nayo ili kuhakikisha kwamba hayakuzamishi. Mimi nakumbuka mwaka 2017 nilijipiga, nikajipiga, nikapambana, nikapambana, nikatafuta mtaji wangu kama milioni 9 hivi. Nikaingiza shambani, kalima matikiti, tikiti zikastawi, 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 tikiti zikazaa. Nilizitunza vizuri, weka mbolea, weka mulching, piga dawa vizuri, hakikisha zinapata maji muda wote. Nilikuwa na vijana 4 kutoka Mwanza, Wasukuma, wanapiga kazi, sio poa. Piga kazi, tumelala kempu muda mara nyingi sana. Nilikuwa nalima pale wa Midakawa Morogoro. Tikiti zikazaa kweli, tulilima kwenye mashamba ya mpunga kipindi ambacho ni cha kiangazi. Tikiti zikazaa vizuri. Alhamisi nakumbuka siku moja hiyo nimetoka nimeenda shambani na mteja, tukakagua shamba vizuri kabisa, tukakubaliana bei mamilioni ya kutosha tu. Dadeki. Kasema yes, shatoboa maisha mimi. Tukakubaliana kwamba jamaa atakuja kuvuna Jumamosi. Siku ya Ijumaa kaenda kwenye send off ya rafiki yangu mmoja hivi. Usiku niko na washikaji, tuna enjoy tu maisha, tunafurahi. Najua kabisa kama kesho Jumamosi naenda kutengeneza pesa. Maumivu ya muda mrefu hatimaye anaenda kunilipa. Saa 7, saa 8 za usiku, Yuda kijana wangu wa shambani huyo kanipigia simu. Bosi. Niambia ni Yuda. La, huwezi kuamini bosi. Kaambia Yuda acha masiara, siwezi kuamini nini. Kaambia bosi, nguruwe pori wameingia shambani, wamekula tikiti zote. Kaambia acha masiara Yuda. Akaniambia bosi, wamekula tikiti zote. Sasa nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa kwa sababu nilitumia ule mtaji wangu karibu wote, kama nibakiwa na kiasi kidogo kweli. Nguruwe pori wamekula mtaji wangu wote. Saa 11 kaenda shambani, nikakuta walichokifanya wale nguruwe aisee, sitoka ni sawa. Wamepasua pasua. Unajua nguruwe anapiga mdomo tu kwenye tikiti anaondoka, anapiga mdomo tu kwenye tikiti. Wamepasua tikiti zote. Yaani kwenye mamilioni waliniachia sijui 600,000. Niliangalia zile tikiti nikacheka, nikasema aisee. Kwa sababu kuna wakati hata ukilia haitoshi, haiondoi maumivu.
Niliangalia nikacheka, nikasema oh my God, what happened? Bado nilikuwa na kanguvu nguvu, ile hela nilikuwa sijamaliza yote. Nikamwambia Yuda, mwambieni kitu. Haya yanatokea kwenye maisha. Yanatokea kwenye maisha. Kajifanya na ngozi ngumu. Nikamwambia unajua nini? Haya matuta ya tikiti, kwa sababu kwa tunalima kwa vituta vidogo vidogo vile. Nikamwambia haya matuta ya tikiti tunataka tuyaflatishe. Kisha tuweke nyanya hapa. Afu kwa pembeni nikakodi shamba lingine. Nikamwambia ni hapa pembeni tunapiga kitunguu. Kwa hapa pembeni kitunguu, hapa pembeni nyanya. Wanasema kitunguu kina roho ngumu. Kitunguu ndio kilichotangulia kuniathiri. Nilitoa ile miche kwenye miche ya kitunguu kwenye lile tuta la kusia, nikasambaza shambani. Kulikuwa kuna jua la shetani kile kipindi. Piga maji mazuri kila mahali. Alo, lile jua lilichoma miche yote. Yaani ilikataa kabisa kuchipua. Sijui ni uzembe wangu wa kutokuwa na akili ya nini cha kufanya. Wakati nilikuwa nawatumia watu wataalamu kabisa ambao wanalima mara kwa mara, wameshafanya hicho kisomo, ilikuwa kitu kipya. Yaani ile miche ilianza tu kuchipua kidogo, lile jua likayaiua yote. Yote dadeki. Nikasema hakuna kukata tamaa, nikaingia kwenye kikoba. Kopa hela kwenye kikoba, hela ya kutosha. Leta shambani. Nyanya hiyo inakuwa sasa. Nyanya nimeiweka vizuri, imekubali na yenyewe imekubali kweli, nyanya imekubali. Katoka matunda yametoka vizuri. Yalivyoanza kukaribia, yalivyotoka yanaanza kukaribia kama kuiva kuiva. Alo, kuna ugonjwa fulani unaitwa shambani kule wanauita ukimwi wa nyanya. Sitokaa ni usahau ule ugonjwa. Na kwa sababu nilikuwa nalima nyanya za kunyeshea, ule ugonjwa nilikuwa nausambaza kutoka mmea mmoja kwenda mmea mwingine. Ule ugonjwa unakausha mmea wote. Yaani nyanya inalazimishwa kuiva pale ilipo. Na baada ya muda kidogo inakufa. I say, ule mmea, ule ugonjwa ulisambaa kwa kasi pale shambani. Ukanilia robo tatu ya shamba. Hapo nyanya bado haijaiva vizuri. Ukala robo tatu ya shamba. Mpaka nachuma ule mchumo wa kwanza. Yaani ule mmea, ule ugonjwa umeila nyanya vizuri. Kachuma mchumo wa kwanza. Kasema pamoja ni waya angalau nikapata kidogo. Mchumo wa kwanza unajua unakuwa ni ule wa kutoa uchafu tu. Mchumo unaoeleweka ni mchumo wa pili. Kaenda kwenye mchumo wa pili. Ile nakaribia mchumo wa pili bwana. Alo. Kumbe zile mvua sijui ni za masika zikana zenyewe ndo zimefika. Ilinyesha mvua siku moja. Ilipiga mvua pale shamba. Yaani shamba lote likawa linaelea kwenye maji. Piga mvua, alafu tulikuwa tunalima pembeni ya mto Wami, ule mto wa Midakawa ule. Ulipiga mvua mpaka yale masamaki makubwa ya mtoni yanatembea kwa sababu inafikia mahali huoni ukingo wa mto ni upi. Yaani maji yana overflow kote. Yaani shamba limefunikwa. Tulichofanikiwa kuokoa pale ni tenti letu na ile generator ya kuvutia maji. Pipe, sijui vitu takataka vingine vyote, vinyanyanyanya vyote, vyote vilifukiwa na maji huko chini. Hatukufanikiwa kuokoa chochote. Toka pale shambani nimepigwa hela ya tikiti, nimepigwa hela ya vitunguu, nimepigwa vizuri hela ya nyanya, kamtaji kangu kameliwa kote, na ule mkopo wa vikoba nao umechukuliwa wote. Siku moja kumbuka nilikuwa nimebakiwa sijui na shilingi ngapi. Kile kila nikawapa vijana wangu, nikamwambia nendeni nyumbani, hatuna namna ya kufanya. Siku moja usiku saa 9 nikiwa nimekaa kwenye kochi, kichwa kinawaza kinawaza, kachukua kiti nikakiweka hapo mbele yangu, kaambia Mungu, kama kweli uko huko mbinguni, naomba ushuke ukae kwenye hichi kiti hapa. Mimi na wewe lazima tuzungumze kuhusu hili. We need to have a gentleman talk.
Why should I go through this hell? Kwa nini umeamua niyapitie haya maumivu? Umenipa mke, umenipa watoto, unategemea niwatunze vipi? Nitunze vipi watoto wangu? Nimtunze vipi mke wangu? Nijitunze vipi mimi mwenyewe, kama kila juhudi ninayoifanya unaipitisha kwenye mambo kama hayo? Kwa nini unataka niendelee kuteseka japokuwa napambana? Niambie Mungu, niambie, nipe maelezo mzee, nataka maelezo. Serious, niko serious. Nimekaa kiti nimekiweka hapo mbele, nimwambia Mungu, shuka, kaa hapa, nielekeze vizuri, kwa nini niyapitie maumivu yote? Lakini nikampromise, nikamwambia ngoja nikwambie kitu, kama lengo lako ni kuniona ninateseka, na kama unafurahia hivyo, basi una muda mrefu sana kwenda kufurahia, kwa sababu nitaendelea kupambana mpaka hapo utakaponichukua. Nikamwambia njia pekee ya kuona sifanikiwi ni kuniua, lakini ukiniacha nikiwa hai hivi, I will keep hustling. Na nitahustle tena na tena na tena na tena mpaka utakaponinyang'anya uhai, ndivyo nitakapokaa chini. Sitakubali kabisa haya maumivu yakae na mimi siku zote, sitakubali. Kaambia najua haya niliyoyapitia hapa ni ya muda mfupi tu. Najua sio kwamba umenipangia niishi maisha haya, najua ni ya muda mfupi tu. Nikaanza kuimba ile nyimbo ya mchungaji Paul Jones ambao anaimbaga sana. Anaitwa nani yule? Nimesahau jina lake, sijui anaitwa nani, anaimbaga hiyo nyimbo sana sana sana. John Legend, I Won't Complain. Kaanza kumwambia Mungu, I've had some good days, nimeshakuwa na siku nzuri. I've had some hills to climb, kuna siku nyingine zimekuwa na milima ya kupanda. I've had some weary days, nimeshakuwa na siku nyingine za uchovu na maumivu, na kuna siku nyingine nilikosa usingizi kabisa. Lakini Mungu, kila nikiangalia pembeni yangu na kuwaza kwa makini, naziona zile siku zangu nzuri ni nyingi kuliko siku zangu mbaya. Kwa hiyo nakuahidi Mungu, sitalalamika wala sitakata tamaa. Kuna muda wingu zito lenye giza linashuka mbele yangu na kunizuia kiasi kwamba sioni njia. Then nakuita Mungu na kukuuliza maswali. God, why so much pain? Lakini najua Mungu unajua mengi mazuri na umeniandalia kwa ajili yangu. Tatizo ni kwamba macho yangu ya nyama yaliyochoshwa na haya mateso yananifanya ninashindwa kuona. Kwa hiyo nakushukuru Mungu, sitolalamika wala sitokata tamaa. Nilivyoamka pale kwenye kochi, nilifeel empowered. Nilihisi nguvu ya ajabu. Kichwa changu kilianza kufunction ya haraka iwezekanavyo. Yaani ukikutana na mimi kesho yake usingeamini kama nimeyapitia yote yale. Lakini nilitoka na strength ya ajabu. Niliona zaidi thamani ya maisha yangu na kile nilicho nacho kuliko magumu na maumivu niliyoyapitia. I say, nilivuka kile kiunzi. Niliendelea kupambana. Mwisho nilifanikisha kile ambacho nilitamani kukifanikisha. Sikukata tamaa. Sikukata tamaa hata kidogo. So, nadhani nilichokuwa najaribu kuambia mdogo wangu ambao uko kwenye hustle kwamba kuna wakati dhoruba za maisha zitakivunja vunja chombo chako, zitakunyang'anya kila kitu na kukuacha mtupu kabisa. Huo ni wakati wa kukumbuka thamani ya maisha yako.
Kumbuka thamani ya maisha yako, jishikilie na hiyo thamani ikusaidie kuelea. Usikubali kuzama na chombo. Yaani hiyo ndo principle mama, principle ya msingi. Usikubali kuzama na chombo chako pale ambapo utapigwa na dhoruba. Kiache kiende, lakini wewe baki ukiwa unaelea. Ikumbuke thamani ya maisha yako. Ukiweza kuvuka hichi kiunzi, I say utafanikisha. It will be painful, yes, very painful, but utafanikisha. Good luck. Bye bye.